Mwijaku ameendelea kupigilia msumari katika lile swala masakata la kwake Harmonize pamoja na Esmaplatnumz akiwa ni dada yake DiamondPlatnumz kwenye swala la mahusiano yao. Na hizi ni tetesi ambazo zilianza kuonekana, watu wakaanza kuzungumza masuala mbalimbali, lakini this time around Mwijaku ameweza kupigilia msumari kwenye hili swala, kitu ambacho kinaonekana kama kiko serious, kwa sababu Mwijaku amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao akizungumza jambo huenda likawa lina tetesi, lakini baadaye likafanyika kweli, kwa mujibu wa wafuasi ambao wanakuwa wanamfuata yeye katika stori zake ambazo huwa anazungumza kupitia platforms tofauti tofauti. Kumbuka kwamba Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambaye anaonekana analeta ushindani katika kuzungumzia masuala mbalimbali ya wasanii, ikiwemo issue za DiamondPlatnumz, za Harmonize na masuala mengine ambayo yanakuwa yanahusu game kwa ujumla kwenye masuala ya trending. Karibu sana, hii ni Promo Entertainment, mimi ni Piwa Magic. Hii ni sehemu bora kabisa ambayo utaweza kujipatia kila kitu ambacho unakihitaji wewe kwa kusubscribe tu mara moja, lakini baada ya hapo bonyeza alama ya kengele kisha twende poa kinoma noma. Sasa moja kati ya issue ambayo ilizungumzwa juzi kati ni mara baada ya Harmonize kubainisha kwamba kwenye wimbo wa Say Yes ambao ameshirikishwa na DJ7 Worldwide, hiyo ni official DJ kabisa wa Harmonize, ambayo kuna sauti zinasikika pale za mwanadada. Harmonize aliweza kuthibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ile sauti ni ya Esmaplatnumz, ambayo ameweza kumshukuru na kuonyesha mapendo ya dhati kabisa kwa kile ambacho aliweza kukifanya katika wimbo huo, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi na kuwaje, kulingana na ushindani uliopo kati ya Harmonize na Diamond, imekuwa vipi tena Esma kumsaliti kaka yake ambaye ni DiamondPlatnumz na kwenda kushiriki kwenye wimbo ambao wengi wanatafsiri ni kama hasimu wake. Kabla ya hapo pia ikumbukwe kwenye wimbo wa Single Again, ikiwa ni kabla ya video kutoka, ilikuwa ni audio, ilionekana kwamba kuna video ambayo alijishoot Esmaplatnumz akiwa anasikiliza wimbo wa Harmonize Single Again. Alafu moja kati ya kitu ambacho kilitafsiriwa ni kwamba yeye mwenyewe kama anazimika hivi na Harmonize, na Harmonize aliweza kuriposti kupitia Insta story yake, akaweza kumshukuru Esma kwa kuonyesha mapenzi kabisa ya dhati kwamba anafurahia kile ambacho amekifanya. Sasa Mwijaku kupitia akaunti yake ya Instagram na Twitter ameweza kutweet na kuandika, kuweka picha ya Harmonize akiwa na Esmaplatnumz, na hii ni picha ya muda kidogo ikionyesha wawili hawa ambao ni Harmonize yupo katika hali fulani hivi, wengi wametafsiri kama choka mbaya, kwa maana ya kwamba hakuwa iko vizuri sana kwenye masuala ya muonekano kama ambavyo ilivyo sasa, na Esmaplatnumz pia akiwa katika muonekano wa kizamani kidogo, kitu ambacho kimeashiria kwamba hawa wametoka mbali. Sasa Mwijaku ameweza kuandika, kwa hiyo kwa sasa hivi rasmi Mwambino anamuita Makonde shemeji, kweli malipo ni hapa hapa duniani. Swali linakuja, je, kwenye harusi atatoa zawadi gani kwa sifa zake za kutoa zawadi kwenye maharusi? Akaandika ha ha ha. Huo ndo ujumbe ambao ameweza kushare Mwijaku. Anasema lisemwalo lipo kama alipo linakuja, na ameweza kumention Mwambino. Mwambino inafahamika kwa watu wengi ambao wanamfuatilia Mwijaku kwamba huwa akizungumza neno Mwambino ama jina huwa anamuita DiamondPlatnumz. Sasa anasema kwamba Diamond sasa hivi anamuita Makonde, yani Harmonize shemeji, kwa maana ya kwamba mara baada ya kumchukulia dada yake sasa kuwa kama mpenzi wake, namzungumzia Esma hapo. Na kitu ambacho amejiuliza ni kwamba kwenye harusi Diamond amekuwa na utaratibu wa kuahidi zawadi nyingi nyingi sana kwenye harusi ambazo anakuwa na akialikwa pengine kama mkurugenzi wa Wasafi Media kwa ujumla ama Wasafi kama record label. Lakini pia Mwijaku anajaribu kuimagine, je, ile zawadi ataahidi zawadi gani pindi Esma na Harmonize watakapofunga ndoa itakuwa vipi sana. Sasa ni jambo ambalo limeibua comments nyingi sana kwenye upande wa Instagram kama kwenye page ya Mwijaku pale, na miongoni mwa comments ambazo zipo hapa inabidi nikusogezee uweze kufahamu ni kitu gani ambacho watu wameandika. Sasa huyu anaitwa Andres 68 anasema bila kumtaja Mwambino hutoboi. Alafu Alex underscore Didi anasema, Idi anasema huyu Mwijaku ni mmoja tu, na mimi anasema siku hizi namwamini, akiongea kitu chatokea. Akaweka emoji za kucheka anasema nilianza kumwamini ile scenario ya EFM. Ikumbuka kwamba Mwijaku alishia kuzungumza baadhi ya masuala kuhusiana na mikataba ya Maulid Kitenge, Gerard Hando, Bidazin pamoja na Oscar Oscar pale EFM, lakini mwisho wa siku watu walimpuuza, lakini this time around imeonekana ni kweli. Kwa hiyo kwa huyu mfuasi wa Mwijaku ameweza kuaminisha pia watu kwamba hii scenario pengine ya Harmonize na Esma ina ukweli ndani yake, kwa hiyo ameanza kumwamini rasmi sasa. Huyu anasema Anaitwa Anita_n_everything_Christopher anasema we Mwijaku, Mondi na Harmonize wanatuchezea akili, chunguza. Moja kati ya comment ambayo iko hapo. Pia anaitwa Nick James 7112 anasema Harmonize akiwa ameoa sister wa Diamond atakuwa amefanya kitu kizuri sana, amemaliza wadui kabisa, nampongeza sana tena, naiombea iwezekane. Konde una akili sana big brother. Iko hivyo. Alafu Elic dot Anakulu anasema Harmonize asivyokuwa na akili, huo ni mtego, akishatembea naye tu biashara kuisha. Umeona bwana. Kwa hiyo wengi wanasema kwamba huu ni mtego ambao Diamond ameweza kutengeneza kwa ajili ya kumpoteza Harmonize kwenye muziki. Hivyo ndivyo watu wengi wanatafsiri, mashabiki wengine pia. Huyu Msomali underscore mweusi anasema huyo dem ni nani? Mbona mzuri kama Rihanna? Iko hivyo. Lakini pia anaandika mashallah na yule Harry. Anaitwa Farzana underscore Sadiki. Huyu anasema utaki magari, range zipo za kutosha, achana na Zawadi Mwambino hawezi kufa na undugu utakuwa umeisha hapo. Anaitwa official Manka Mina 229. Huyu mwingine anaitwa KT underscore KE 2030 anasema Mwijaku, inaweza kuwa haya mapenzi ndio yaliyomletea Konde sekeseke kule Wasafi mpaka Mondi akaanzisha chuki za chini chini kwa Konde. Maana Mondi yeye huwa anapenda kula yes, madem na ndugu wenzake, lakini akiguswa kwake anaanzisha chuki private. Hizi ni siri ambazo mashabiki kwa mujibu wao wanaona iko sahihi, na hizi ni comments na sisi tunaziwasilisha kama zilivyo. Kwa hiyo hii inaonekana ni kama chanzo cha Harmonize kwa mujibu wa comment au mfuasi, chanzo cha Harmonize kuondoka pale WCB ni kuhusiana pengine na mahusiano ambayo alianzisha pale na Esma Platnumz, kwa sababu ukiangalia hata hii picha ambayo ameposti Mwijaku inaonyesha ni ya muda mrefu, japokuwa hakuna kiashiria chochote ambacho kinaonyesha hapo alikuwa kwenye mahusiano, lakini hii ndio fikra ya huyu mchangiaji pia. Sawa, huyu mwingine anaitwa Golden Boy FM1 anasema tell Harmonize to be carefully, she might be a Mwambino spy, you know. Anasema kwamba inabidi umwambie Harmonize awe makini sana kwa sababu Esma anaweza kuwa mchunguzaji ama ametumwa, ameagizwa na DiamondPlatnumz kwa ajili ya kumspy Harmonize. Sawa, Ansiba Tisak Isaac anasema Mwambino alituahidi Idi hii ikiisha ataanza alipoishia. Vipi Mwambino? Akiwa anaashiria kwamba Diamond alitangaza kwamba Idi ikishaisha tu pale ataanza kuachia kazi, na mpaka sasa hivi imeonekana ni kimya, kitu ambacho shabiki anataka kufahamu inakuwaje sasa. Aitwa Supreme underscore over anasema sasa wasipendane jamani, kisa Mwambino. Harmonize oa mwaya, tupo pamoja Konde Gang tunakusupport. Sawa, hapa ndio familia walikuwa wanamsafisha kinyesi huyo Makonde ili kumtayarisha kumwagiwa nuru na umaarufu. Huyu Makonde aishukuru familia hii ya Kigoma sana, maana imemtoa mbali, hawajakuwa wapenzi hawa. Anaitwa underscore Mbeya underscore East underscore Africa anasema he, ila Mwijaku bwana. Anaitwa ta underscore sha 9185. Lakini pia anasema Mwambino siku ya harusi atakimbilia South Africa kwa watoto zake. Anaitwa Side One. Iko hivyo na hii, lakini pia kuna wengine wameendelea ku comment hapa na kusomea uweze kufahamu kitu gani ambacho amekiandika. Sasa kuna huyu mwingine anasema mbili za mwisho, aitwa fans underscore Africa anasema da, kweli wahuni ulipiza kwa kutongozea dada yako, alafu akatumia maneno makali sana pale akaandika wahuni sio watu. Wa mwisho kwa sasa anasema anaitwa JRRY underscore Nasi anasema waache wapendane, wametoka mbali sana. Umeona bwana, so iko hivyo. Na huyu anaitwa niongeze ya mwisho kwa sasa, anaitwa David DTZ1 anasema aisee, napata wasiwasi sana ukiona dem kumiliki range, nyuma yake kuna ko yao yao yao. Akiwa anaashiria kwamba ukiona demu yote anamiliki range basi ujue Harmonize anahusika, na huenda kukawa kuna ukweli wote kwa mujibu wa shabiki ambaye amezungumza, kwa sababu inaonekana ni kitu ambacho kipo na Harmonize ameweza kusifia. Ikumbuke issue ya Kajala 1 and 2 na juzi kati pia range imekuwa maarufu, alafu pia iko hivyo. Tuwekee maoni kwenye comment section, usisahau kulike, kushare na kusubscribe pia, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele mara moja tu, itakuwa poa kinoma.